Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ambie kaka, hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru. Poa kabisa.
Mguu bwana wa kwako.
Aha.
Nimepitia pale maskani yako ya kahawa, nikaambiwa ushapiga piga vikombe vyako viwili umerejea ofisini. Nikaona ni bora heri nije nikuone hapa.
Ndugu yangu, nimetoka huko kupiga kikombe kimoja cha kahawa kwa sababu akili ilikuwa imechoka na ina mambo mingi sana. Kwa hivyo ikabidi nichangamshe akili kwa sababu sielewi hizi kazi zetu tena hizi.
Mimi bwana nilikuwa ninakuja kukutaka ushauri na vile vile kukupa nasaha juu ya mkeo.
Mke wangu ana nini?
Naam.
Kwanza wamzungumzia kuhusu mke wangu wa kwanza au wa pili?
Hususan huu wa kwanza. Shema amenipa malalamishi.
Ndugu yangu, hapo hapo. Kama haya mazungumzo ni juu ya huyo, tafadhali naomba haya mazungumzo yaishie hapa hapa.
Kivipi ndugu yangu, na kuna tatizo?
Kama yeye ndivyo alivyokuambia hivyo, hakuna tatizo lolote ndugu yangu. Wasikia? Yule ni wivu wake tu ndio unamsumbua.
Wivu kivipi? Eh? Na ili hali wewe ni mwezi sasa. Eh? Haki zake umemnyima, mahitaji yake humtimizii, na kubwa na baya zaidi kati ya haya yote ni kuwa pale nyumbani wewe umepagura na hata hutaki kujua wale watoto wanaendeleaje. Sivyo hivi ndugu yangu?
Sawa ni vipi?
Bwana sikiza, eh? Kama umechoka naye na mapenzi hayapo tena, bora umwache kama anavyotaka yeye, si kumdhalilisha binti ya watu kiasi hichi.
Astaghfirullah. Ndugu yangu, yani unkuja hapa, huo ndio ushauri wako unaotaka kunipa? Mbona unataka kunitia madhambini wewe?
Dhambini? Mimi kukutia wewe dhambini? Haya unayoyafanya wewe ndio ya kutia wewe kwenye dhambi kubwa zaidi.
Basi sikiza. Mimi talaka sitoi na katu simwachi. Nataka nimtie adabu kisawasawa, ajue kuwa mimi ndo mume wake. Na talaka yake basi iko hapa mikononi mwangu.
Kwa faida gani? Eh? Ndugu yangu nakuuliza, kwa faida gani? Hivi haya mawaidha unaokimbilia kusikiza na kuangalia kila siku huwa ni nyimbo tu kwako? Wewe ndugu yangu, wewe ni Muislamu na yafaa uelewe ya kwamba haya unayoyatenda hayafai na ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Maadamu umeshakatikiwa, humpendi na una haja naye tena, eh? Bora umwache, na wala hili halitokutia wewe kwenye dhambi unapolitekeleza.
Ndugu yangu, mbona nataka kutia dhambini? Wewe uona talaka ni kitu cha mchezo eh? Ha? Kwanza haya mazungumzo yote na maongezi yote tunayozungumza, una dalili gani au una ishara gani waweza nipa ukajua kweli uko hapa? Au kuja jitungia tungia maneno yako tu hapa?
Kama ataka dalili, hii hapa. Hichi ni kipindi cha Huu Ndio Uislamu kinachozungumzia masala haya haya ya talaka. Sasa kama una muda unaweza kaa ukaangalia.
Ngoja niangalie. Je, kama jitungia tungia tu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanih washukru lahu ala tawfiqihi wamtinanih wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman lishanih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanih wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Wasikilizaji wapendwa, assalamu alaikum. Watazamaji wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu hiki, Huu Ndio Uislamu. Leo tutalizungumzia jambo Yasikitisha kwamba jambo hili limekithiri sana katika jamii zetu Waislamu. Mara nyingi utasikia watu wasema watu waoana sana, lakini na watu waachana sana zaidi ya kuoana. Talaka zimekithiri, na mpaka tutajiuliza yale mapenzi yako wapi? Ile love iko wapi? Ile ihsan iliyokuwemo iko wapi? Kwa nini imekuwa tuweza kuiandaa harusi miaka miwili, watu wana hamu ya kutaka kupokea harusi kama ile, watu wajiandaa kwa kuvaa vizuri na maholi na magharama, kisha ndoa ile ikawa haidumu hata miezi 6, maa alasaf shadid, bali wengine huachana kwa mwezi mmoja. Ni ndoa gani hii? Ni mapenzi ya kisampuli gani hii? Na nani hawa waliooana? Binadamu Waislamu au ni watu waliokosa utu au mwelekeo? Tunapozungumzia talaka, tutaka tuizungumzie kwa pande zote mbili. Upande mmoja tunaona ya kwamba dini yetu haijaweka talaka kuhimiza watu au kuwataka watu waachane, ingawa sitaki kutoa dalili ya ile hadithi ambayo katika uchunguzi nimeona kuwa ni hadithi dhaifu, kwamba talaka ndiyo halali anayoichukia Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi dhaifu. Lakini hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hapendi watu wafarikiane. Jambo la watu kufarikiana ni kazi ya shaitani, ni kazi ya mashetani na majini waovu. Tazama kwenye Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza kuhusu wale malaika wawili waliokuja kufunza watu uchawi, kubwa walichokitaja ni kitu gani katika uchawi wale, uchawi wao ule, wanafanya kitu gani? Wanasema wayataallamuna minhum ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanajifunza yale ambayo wanaweza kupitia hayo mambo yao kufarikisha baina ya mtu na mke wake. Kwa hivyo bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu waachane. Lakini tuweza kujiuliza basi, kwa nini kuwemo kitu talaka? Wapendwa watazamaji, talak ni mojawapo ya suluhisho lililowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu anayejua ya kwamba huenda kukatokea sababu za kimsingi za kwamba kuachana kwetu itakuwa ndio kheri kuliko kubaki kwetu pamoja. Lakini tazama tunavyohusiwa, ikiwa kuoana kwetu imekuwa ni kwa wema na kuachana iwe ni kwa wema. Lakini utakubaliana na mimi nikikwambia dunia tunaoishi leo twaona tu watu kuoana kwa wema, lakini hatujaona watu kuachana kwa wema. Watu wanapoachana huwa ni ngumi, ni makonde, ni fedheha, ni kutukanana, ni kukashifiana, ni kutoleana maaibu. Yaani vita kutoka ya watu wawili mpaka vita vile vinahama vinakwenda kwa familia mbili, bali katika mujtamaa zingine. Ni kwa sababu watu hawajafahamu maana ya talaka. Talaka haijawekwa iwe manake ni tabia watu wawe nayo, ama tuseme iwe ni kama uraibu kwa baadhi ya watu. Mimi nitaeleza sampuli tatu za talaka ambazo twaziona katika mujtamaa wetu wa leo. Ya kwanza, ndugu zangu, imekuwa ni uraibu. Nikisema uraibu ni nini? Wanaume wamezoea mtu aoe aache, aoe aache, mpaka la kuacha lile ile talaka limemkolea, mpaka imekuwa imeingia kwenye damu yake, anaona haoni raha mpaka yeye afanye hivyo, aonje onje, awe akiingia huku anatoka, leo anaingia huku anatoka, miezi miwili anaingia huku, yani mpaka mtu yuwafa, ukimuuliza ameoa wake wangapi na talaka ngapi, wengine wakwambia hata hatuzijui, yani mtu ameacha mara 30 mara 40. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni mojawapo ya talaka. Talaka ya kisampuli hii, huyu mtu wa kisampuli hii ni lazima kwanza awekwe chini, afunzwe nini maana ya talaka. Mbona unaifanyia mchezo? Mbona imekuwa wewe ni kurukaruka mara huku mara huku mara huku?
Bali hata ikiwezekana apimwe akili yake, huenda akawa ni mtu mwendawazimu. Muislamu asiwe rahisi kuacha mpaka iwe kuna sababu ya kimsingi. Sababu yenyewe ni ile sababu ambayo iwe kule kuachana kwenu ni kheri. Na kwa nini vile vile iwe kuachana itakuwa ni kheri wakati mwingine? Ni kwa sababu dini yetu haijafanya ndoa kuwa ni pingu kama dini za watu wengine. Dini za watu wengine, mkisoma jamii za watu wengine, wanapooana ile ndoa ni pingu ya maisha, bimaana hakuna kuachana. Hata mwanamke akawa yuko kwenye dhiki gani hawezi kuachwa. Lakini dini yetu ya Kiislamu ilijua ya kwamba huenda kukatokea na mashakil, ikawa mashakili yale hamna suluhisho isipokuwa ni talaka. Kwa hiyo utaona katika dini yetu talaka ni suluhisho, wala talaka si mushkila. Talaka kisampuli ya pili, watazamaji wapendwa, ni ule mchezo unaofanywa katika baadhi ya majumba, na hatari iliyoko ni kwamba watu humaliza zile talaka tatu na kawa wanazini na wao hawafahamu na hawaelewi, au wanaelewa lakini wanajifanya hawaelewi na hawataki kuuliza ili waelewe. Kwa hiyo wanabaki katika ule ujinga wao na wanafanya mambo ambayo hayastahiki kufanywa na Muislamu. Hatari iliyoko ni kwamba wanakaa kwenye kipindi fulani, si mke na mume, wanazini na wanazaa watoto wa haram bila wao kufahamu. Kivipi? Watu wanakaa majumbani, kitu kidogo tu, nimekuacha, kisha sema mke wangu nilikuwa na hasira. Wao wenyewe tu waelewana nyumbani wakaa. Hiyo ni talaka moja ishapita. Yatokea hivyo mara mbili mara tatu. Talaka haina mchezo ndugu yangu. Kama kuna jambo halina mzaha ni talaka. Hata ukamwambia mke wako nimekuacha, kisha ukasema ni mzaha, haina mzaha, ishapita hiyo. Au hasira, wengine hukuambia je shekhe, talaka ukiwa na hasira yatoka? Maana nilikuwa na hasira kali mimi. Nataka niwajibu ndugu zangu Waislamu, na jawabu yangu itakuwa ni kuwauliza swali. Muniambie nyinyi, mulisikia mtu kumwacha mtu na yeye wacheka? Niambieni kama kuna talaka ya mtu amwacha mtu na yeye wacheka. Talaka si jambo zuri, ni jambo la huzuni. Ndio tumeambiwa tuachane kwa wema. Kuachana kwa wema si kuwa eti wewe uwe huku wacheka na umwacha mke. Kwa hiyo ina maana ya kwamba haijafungamanishwa talaka na hasira, kwamba ikiwa wewe una hasira zako ni nyingi basi talaka haikushuka. La, talaka imepita, talaka imepita. Bal hata kuna wengine hawajafahamu Mwenyezi Mungu anaposema waacheni wake zenu wakiwa katika tahara, haimaanishi mwanamke akiwa na hedhi talaka haipiti. Talaka yapita, ingawa yule mwanamume atapata dhambi. Kwa hivyo sisi tukakatazwa wanaume tusiwaache wake zetu wakiwa katika ada zao. Hiyo inaitwa talaq bid'i, ni makosa, utapata madhambi. Lakini unapomwacha talaka huwa imepita. Kwa hiyo jamani, haya masala ya kusema nilikuwa na hasira, nikifanya mzaha, jambo hili halifanyiwi mzaha. Na ndio maana nikawaambia mchezo huu umewasababisha wengi kuwa wao wanaishi nje ya ndoa. Mtu amemwacha mke wake, talaka tatu zimeisha, hawaruhusiwi kuwa pamoja mpaka yule mwanamke aolewe, yeye anakaa na yeye. Kwa hivyo inakuwa wako kwenye hatari, wanaishi na wanazini na wao hawajui pengine kama wanazini. Kwa hivyo jamani, tusifanye mchezo kwenye talaka. Hiyo ni talaka sampuli nyingine. Talaka ya tatu, ndugu zangu Waislamu, ni talaka ambayo yatakiwa iwepo, na pengine mwanamke ana haki na pengine ni kheri aachwe, lakini baadhi ya wanaume kwa kuwa ile pawa ya talaka anayo yeye, na kwa kwamba yeye mwanamume ndiyo anayeacha, basi anataka kuonyesha zile pawa zake na nguvu zake kwa dhulma, kumnyanyasa yule mwanamke. Utasikia asema simuachi. Taibu mwenyewe hakutaki. Na katika sheria ya Kiislamu mwanamke hatakiwi kuomba talaka ila iwapo zipo sababu za kisheria. Kuomba talaka hivi hivi, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekataza kwa mwanamke yoyote atakayeomba talaka tu ovyo hivi tu bila sababu yoyote, basi hataionja harufu ya janna. Allahu a'lam, hii hadithi sijafanyia bahth kujua ni sahihi au ni dhaif, lakini ni hadithi yazungumzwa na mashaikh na wanazuoni. Lakini iwapo ipo sababu, basi mwanamke hana makosa anapoiomba talaka. Utashangaa nikikwambia miongoni mwa sababu ni mwanamke kuwa hamtaki mwanamume. Hiyo dini na sheria imehesabu kuwa ni sababu. Ifikapo mwanamke hampendi yule mwanamume na hawezi kusubiri kuishi naye, kuhofia asije akamdhulumu, hana makosa mwanamke pale Na hiyo ndio talaka nzuri, yani kusema kuwa mimi niache bora kwa sababu mimi sikupendi, kama ilivyotokea kwa mwanamke akiitwa Barira na mkewe na mumewe akiitwa Kaab. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, fulani simpendi mimi, nataka aniwache. Mtume sallam akamwambia, ni kwa sababu ya tabia zake? Akamwambia, la, tabia zake si mbaya ya Rasulullah, lakini simpendi na hofia nisije nikamdhulumu. Mtume akamwambia, alikupa mahari? Naam. Mahari nini? Ilikuwa ni shamba. Uko tayari kumregesha shamba lake? Naam, niko tayari kumregesha shamba lake. Akaitwa yule Kaab, Mtume akamuita, akazungumza naye, akamuona yule bwana namna alivyojawa na mapenzi ya kumpenda yule mwanamke, ampenda sana mpaka Madina mzima watu wanayo habari kwamba fulani yuwafa kwa mahaba ya fulani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhurumia, akaenda akamuita yule mwanamke akamwambia, na kuomba ubaki naye, nataka ubaki naye. Akamwambia, ya Rasulullah, wanilazimisha au wanishauri? Mtume akamwambia, la, sikulazimisha na kushauri. Akamwambia, basi kama wanishauri simpendi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza na Kaab, akaregeshewa shamba lake na akamwacha. Ikiwa hiyo imekuwa ni sababu, je, iwapo yuko sababu ya kuwa labda mwanamume hasimamii majukumu nyumbani, sababu ya kuwa labda mwanamume hatekelezi haki za nyumbani, sababu ya kuwa labda mwanamume ana mambo ya nje, sababu ya labda ya kuwa mwanamume, na baada ya kufanya islah na kuitwa na kuambiwa, mwanamke ana haki. Tusimfanye mwanamke siku zote ni mtu wa kudhalilika na mtu wa kufanywa duni na kudhulumiwa. Ana haki kutoa sauti yake, kumwambia yeye moja kwa moja au kuambia familia, au hata mambo yakizidi kwenda kwa kadhi kupeleka mashtaka na kudai talaka yake, iwapo ameyashuhudia ambayo yamesababisha yeye kuomba talaka. Na naam, kwa nini abaki na mwanamume ambaye atakayemletea maradhi mwisho? Kwa nini abaki na mwanamume ambaye amnyanyasa nyumbani na hamtambui kama yeye ni mke pale nyumbani? Kwa nini yote hayo anayoyafanya baada ya kuwekwa chini na kuambiwa afanye na dharau na jeuri na kibri, kisha tumwambie yule mwanamke la, baki hivyo hivyo ulivyobaki? Iwapo mwenyewe atabaki na atasubiri, basi huenda kusubiri kwake Mwenyezi Mungu akamlipa na akampa janna, ni khiari yake. Na iwapo atakuwa mwenyewe hawezi kusubiri ataka talaka, mwanamke wakati huo hatalaumiwa. Na wale wanaume wanaowaacha wanawake kuwa hawakuwaoa na kuacha hawakuwaacha, mjue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza hilo na amewakanya kwamba msiwaache wale wanawake mkiwa mmewaacha. Manake mwanamke muallaka, muallaka ni mwanamke kwamba yeye kumuoa hukumuoa na kumuacha hukumuacha, na ujeuri kwa juu, yani kama kumwambia na wewe utabaki hivyo hivyo, hutolewa na mtu. Ya akhi, hii dini si yako ndugu yangu Muislamu. Hii dini ina nidhamu zake, hii dini ina sheria zake. Wapo wanaoweza kukuchukulia hatua kisheria na kidini, na mwanamke huyu akapewa talaka yake bila ya wewe kufanya hivyo. Lakini kwa nini yote haya? Kwa nini tusahau fadhila? Na wakumbusha ndugu zangu, kwa nini mwanzo talaka zizidi katika jamii? Ni lazim tuangalie mujtamaa wetu, ni mambo gani tuliyoyakosa mpaka talaka zikazidi. Mapenzi tuyaache yadumu, yawe ni mapenzi baina ya mke na mume, na talaka tuiwache vile vile ibaki ni suluhisho baina ya mke na mume. Lakini wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadla baina yenu nyinyi, ikawa talaka ni vita na watu kupigana na watu kuleta balaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Huu ndio Uislamu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na umeona
Kusema kweli ndugu yangu, haya mawaidha yamenigusa sana. Wajua mambo yote hayo ulikuwa unayafanya ni kwa sababu ya hasira, na hasira ni hasara.
na hasira hii ndio uoe wa pili, udhulumu wa kwanza.
Sielewa tena ndugu yangu, ukipata kipya cha kitambo wao wakisahau.
Lakini na pili vile vile pia ukumbuke yule umetoka naye mbali,
Kusema kweli sahi nikitoka hapa kazini nenda moja kwa moja niende kamwombe msamaha ili turudiane, maanake bado nampenda sana na napenda watoto wangu pia.
itakuwa jambo la busara sana.
Na pia Mwenyezi Mungu ndugu yangu akuzidishie uwe na roho hiyo hiyo.
kwa sababu nilikuwa nimepotea.
Ndugu yangu, mimi nimeona pale ulipokuwa naelekea sipo, ndo nikaonelea pia nije nikushauri na wewe nikupe nasaha kama hii.
Ndugu yangu, nakushukuru sana kwa sababu nilikuwa nimepotea na umeniongoza ile njia ambayo yatakana.
Karibu. Karibu.
Poa.
Natumai hutopotea tena katika njia hii.
Asira.
Tupo duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah,